Bwana, hatimaye tumefanikiwa kufika dukani kwa ndugu yake au mdogo wake Feisal Salum Abdallah Fei Toto, kama mama yake ambavyo alituelekeza. Mama bwana, kwa sababu za kiimani amesema yeye ametoka kule Maka kuhija, kwa hiyo ametuelekeza bwana tuje hapa kwa mdogo wake na Feisal Salum, anaitwa Adili bwana, na duka lake ndio hili. Anauza bwana spare zote za magari. Tumekuja kuzungumza naye hapa kuhusiana na mambo mengi sana, taarifa za ndugu yake Feisal Salum Abdallah. Manake kuna mambo mengi yanazungumzwa. Bwana Adili, kwema?
Kwa bosi wangu.
Fresh.
Kabisa.
Tege likanistua kwanza, nikasema bwana tege kwanza likanistua. Nikasema ile tege kiungo winga.
Ah, sichezi mpira.
Hata kidogo hujagusa gusa.
Ah, sichezi mpira.
Vipi lakini?
Fresh.
Mambo yanasemaje?
Alhamdulillah.
Bwana, mimi nimefurahi sana kukuona na mnafanana sana na Fei. Tofauti yenu tu inaweza kawa Fei kidogo mweupe, wewe mweusi kidogo, lakini mnafanana sana.
Yeah.
Vipi lakini?
Fresh.
Biashara
Mungu anasaidia.
inaendaje?
Fresh tu.
Duka lako kwa watu ambao labda wapo hapa Zanzibar wakitaka kufika hapa dukani lipo wapi kwanza? Maana nataka nikupe airtime leo.
Ya, mi duka langu bwana lipo nearby Ng'ambo Station, kituo cha polisi kile pale. Kwa utakuja hapa ni karibu sana, na watoto wanapajua hadi shop duka limeandikwa jina hapo. Kwa ukija hapo utapata oili, mafuta breki na spare zote za magari zipo. Yeah.
Na pamoja na kufanya service zile kama kumwaga oili nini.
Service tunafanya ya kama una gari yako.
Nani mtaalamu anaomwaga?
Yupo fundi hapo. Kwa ukitaka huduma hiyo unapiga simu popote ulipo tunakufikishia huduma hiyo.
Ndio.
Yeah.
Bwana, mimi nimekutafuta bwana, tumetoka mpaka tumeenda mpaka nyumbani kule kwa mama Fuoni. Tukakutana na bi mkubwa akasema bwana, kwa sababu za kiimani namkabidhi kijana wangu awape ushirikiano wote.
Ndio. Sawa.
Lakini kikubwa ambacho mimi nilitamani kufahamu kutokea kwako, Fei yuko msimu wa pili Azam. Lakini watu ambao wameenda waliamini, especially labda upande ambao walitoka Young Africans, wakiamini bwana Fei sasa ndo ameenda kupotea kwa sababu ile labda ni timu ambazo alitoka timu kubwa akaenda timu ambayo iko chini kidogo, siwezi kusema timu ndogo, lakini iko chini ya ile ambayo alitoka. Nyinyi kama familia kwenye nyakati kama zile mliamini Fei anaweza kuonyesha, manake msimu wake wa kwanza anagombania mchezaji bora wa ligi. Msimu huu pia unaona takwimu zake zinambeba kuingia kwenye kiungo bora pamoja na mchezaji bora.
Ah, sisi tumeamini kwa sababu tunaamini katika uwezo wake. Yaani hicho anachokifanya sio mara hii tu, yaani tangu huko nyuma, hiyo ni kawaida yake. Kwa hiyo sisi tuliamini hata angeenda Geita Gold angefanya kama anavyofanya kila siku. Na anafanya mengine makubwa makubwa zaidi ya hapo. Ipo hiyo.
Zile quality manake geuka hivi kwanza kuone. Manake ile quality mnakuwa mnaiamini zaidi.
Ya ndio, sababu anao uwezo huo kitambo tangu mdogo. Uwezo wa kufanya mambo hayo, yani ni kawaida. Sisi tunajua popote anapokwenda atafanya kazi vizuri. Ni mtu wa kujitoa, mtu wa kupiga kazi sana. Hivyo.
Mlikuwa mnamwambia nini? Manake tunaona pamoja na sekeseke ile nchi nzima inakuzungumzia, lakini anapokuja uwanjani akawa anaonyesha na muda mrefu wa kucheza, lakini akaaminiwa akarudishwa national team na akawa anaweza kuonyesha kwenye michuano ya AFCON, ameweza kwenda na kupata nafasi.
Ndio.
Kitu gani ambacho kama familia, kama mdogo wake, ulikuwa labda wewe moja kwa moja unazungumza, kwa sababu ndio watoto wa kiume mna uwezo wa kuzungumza vitu vingi zaidi?
Ah, hamna, kwa sababu ile ni kazi yake. Kwa hiyo kazi yake mwenyewe anajua. Kwa hiyo mimi cha kumshauri manake afanye vizuri, afanye kile anachokiamini. Siku zote bwana, mtu hawezi kumwambia afanye hivi afanye hivi. Kila mmoja ana kitu ambacho anaamini. Kwa hiyo aliamini kwamba mimi hata nikienda popote nitafanya, kwa hiyo imetokezea alichokiamini ndio kimekuwa kile pale.
Ndio.
Yeah.
Bwana Adili, jambo kubwa.
Yeah.
Mimi sitaki kuzunguka zunguka, au sio bwana, ambalo limenifanya mpaka nimekutafuta.
Ndio.
Watu wengi kwa sasa hivi kuna tetesi kwamba Fei tayari amesharejea Young Africans. Mtoto amerudi nyumbani, ndio slogan inayotembea sasa hivi. Wewe ni mdogo wake, ni mtu ambaye chochote cha Fei kikitokea lazima utakuwa unajua.
Ah, ndio.
Tuambie hapa, wana Yanga wanakutizama, pale familia ya mpira inakutizama, ni kweli Feisal Salum Abdallah Fei Toto Maestro amerejea nyumbani, timu yake ya zamani?
Hapana bwana. Fei ni mchezaji wa Azam, amebakisha mwaka mmoja. Kwa hiyo hakuna chochote kilichotokea mpaka sasa hivi kama sijui kasaini Azam, sijui kasaini wapi, hapana. Fei ni mchezaji wa Azam kwa mkataba na hajamaliza mkataba.
Bado hajatumikia mkataba wake.
Anautumikia mkataba wake na hajasaini sehemu yoyote.
Ndio. Kwa hiyo wale wanaosema sasa, kwa nini unaona watu hizi nani zimekuwa nyingi sana taarifa kwamba amesha saini amerudi nyumbani?
Hamna, kwa sababu si unajua pressure za mtandaoni. Lakini ukweli kwamba Fei ni mchezaji wa Azam na ajenda timu yote mpaka leo.
Hajasaini.
Yeah.
Lakini kwa maana ya ofa labda inawezekana wengine wanachanganya timu mtu kusaini na taarifa za zile mtu kumtaka.
Yeah.
Taarifa kumtaka labda watu, bila shaka Fei ni mchezaji mkubwa, Simba, Yanga wanamgombania.
Yeah.
Kuna ofa yoyote labda rasmi wamejaribu labda kupeleka, bwana sisi tunakuhitaji tutakupa kiasi hichi, ambao unafahamu?
Hapana, sifahamu kwa sababu mimi ndo kama nilivyokuambia, mtu kazi yake ile mimi siwezi kumuingilia. Alafu la pili bwana, yeye mwenyewe ndo anajua.
Kuna ile ushauri bwana, ndugu yangu hapo bwana, kuna 1 2 3, Simba wameleta riski hii na Yanga ameleta riski hii.
Kuja ofa.
Wewe kwa ushauri wako unaonaje?
Mimi siwezi kushauri mpira, ingekuwa mambo ya mawili ningemshauri ndugu yangu. Mimi nahusika na mambo yangu haya, ingekuwa biashara hii kweli mimi ningemshauri.
Ndio.
Lakini mambo ya mpira mimi siwezi, kwa sababu naweza nikamshauri kitu afika warongi.
Ndio. Ndio.
Na sisi hatutaki kitu tushike chini, wanatakiwa tupande. Kwa atafute watu ambao wanajua mambo hayo, ndipo wanamshauri vitu ambavyo yeah.
Adili, wewe mama anakuamini sana.
Ndio. Yeah.
Ndio maana amenipa majukumu ya kuja kuzungumza na wewe.
Ndio.
Maanake anakuamini.
Yeah.
Mimi nataka nifahamu kwa sababu kuna tetesi bwana kipindi kile mambo ya ugali na sukari, inasemekana bwana mama sasa hivi Fei amesharudi nyumbani Yanga. Watu walikuja kwanza kumplease mama Fei anataka kurudi Yanga, lakini mama kutokana na ile scenario ambayo ilitokea kama alikuwa hajapendezwa nayo. Kwa hiyo watu inasemekana bwana kuna watu walikuja kumbembeleza kidogo, na unajua kumbembeleza sio ile hivi hivi tu bwana atakupa 1 2 3 nini na mazingira yote. Mama bwana akafungua nafsi. Wewe ni mwanao, rafiki yako.
Ndio.
Ni kweli?
So kweli. Mama, unajua mama, unajua Waislamu. Mama ameenda hija. Kwa hiyo ukitoka kule hija manake vitu ambavyo mtu alikukwaza au matatizo yote unakuwa unasamehe.
Samehe.
Kwa hiyo amesamehe mama na hakuna mtu yote kama kaja eti oh kaja kamaomba msamaha hivi na hivi. Hapana, hicho kitu mimi sijaona.
Uongozi wa Yanga hujaja kuomba msamaha?
Sijaona uongozi. Sijaona chochote kilichokuja nyumbani. Zaidi ya yeye mama kwenda Maka na kurudi hivi sasa hivi, na si mmeenda mmemwona.
Ndio.
Atoke hata ndani, yupo ndani. Yeah.
Fei tutaendelea kumuona Azam kwenye msimu ujao, manake ana mkataba wa mwaka mmoja.
Ndio. Fei atabaki Azam pale kutokana na mkataba wake unavyosema, na hajavunja mkataba wala hajafanya mazungumzo na timu yoyote mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi hajavunja mkataba na wala hajafanya mazungumzo.
Na hajafanya na timu yoyote.
Kuna ofa nyingi tulisikia Nabi, Baba Nabi alikuja mpaka hapa Zanzibar. Na wewe ndo Adili ulimpeleka. Mlikuwa na Fei, ulikuwa unamuendesha.
Uongo. Uongo bwana. Uongo sio kweli. Anaweza kuwa kaja kwa mambo yake. Huwezi kujua sababu hawajaonana.
Walionana hawakuonana?
Sasa mimi ndo namuendesha. Mimi sijampeleka kwa mtu yoyote Fei.
Kwa ile tetesi bwana walikutana na Nabi Zanzibar ni sio za ukweli.
Sio za kweli, uongo bwana. Uongo mtupu, sio kweli.
Ndio. Bwana tuko na Adili. Bwana sasa wewe unaitwaje? Adili nini ile Abdallah nini au?
Mimi naitwa Adil Salum Abdallah.
Okay.
Yeah.
Mama mmoja baba mmoja hiyo.
Ndio.
Ndio bwana, tuko na mdogo wake kabisa wa damu na mama yake ametuelekeza hapa bwana, akasema huyu ndio mtu ambaye atazungumzia mambo yote ya kifamilia na issue za Feisal Salum. Kama unavyomsikia hapo, ameweza kukanusha na kusema mpaka sasa hivi Feisal Salum ni mchezaji wa Azam na ana mkataba wa mwaka mmoja na hajasign wala kuvunja mkataba. Kitu ambacho nimependa kule, nimeona mtaani kule, maanake aloteta bodaboda ni wa mtaani kwenu kule Fuoni kwa mama yako.
Sasa ndio.
Fei anaishi vizuri sana na watu.
Sasa.
Yani ni mtu fulani ambaye anaishi, wanasema bwana akifika pale kijiweni unakuta 5,000 10,000 hizi nini, sometime wanawaachia na wakatuelekeza mpaka ambapo wewe unakaa.
Ndio.
Wakasema bwana huku ndo kwa ndugu yake Fei anakaa, kwa Fei anakujaga sana.
Ndio.
Unafikiri ni kwa nini Fei wanamkubali sana? Na kwa nini Fei anachangamana na watu wake tofauti labda na watu wengine? Unajua wanapokuwa wamefanikiwa kidogo wanawatenga watu ambao wanakaa nao.
Hamna, kwa sababu Fei ni mtu mzuri. Anaishi na watu vizuri, familia, marafiki. Sababu kama siku ile tumehamia, si hapo ndo ulipozaliwa, lakini ulivyoenda mwenyewe umekuta ulichokikuta. Watoto tunaishi nao vizuri. Hiyo ndo sababu ya kufanikiwa, sababu sio watoto wa Kiislamu bwana. Kwa hiyo moja ya nguzo ambayo inatakiwa kuishi na watu vizuri.
Ndio.
Maisha yanapanda na kushuka, umaarufu unakuja unaondoka.
Mwisho wa habari ndio utakaa na watu ambao wao unakuwa huwataki kukaa nao, baadaye ndio utakuja kukaa nao hao hao.
Na wao ndo wanakusaidia
Na wao ndio wanakusaidia. Kama hivi sasa umeona mtu katoka huko kakuleta hapa.
Ndio.
Wanajua kwamba sasa hivi huyu mtu fulani tutampata sehemu fulani na atakuwepo. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana mwanangu. Bila shaka hata kesho tutaonana, tuko pamoja.
Uhakika bro, karibu sana.
Au utakuwa ofisini?
Mimi nitafunga duka, lazima nifunge duka. Jambo la nchi hilo.
Jambo la nchi. Bwana anakubali sana ndugu yangu.
Poa bwana.
Saluti nyingi au sio?
Uhakika.
Hamna mpira juu huyu.
Mpira amecheza.
Huyu atakuwa wewe kit manager au manager kesho.
Mimi sio kocha. Mimi mshabiki kama mshabiki wengine.
Wewe mshabiki.
Yeah.
Basi kesho pamoja tutakuwa wote bwana.
Poa, haina noma basi.
Bwana, kutokea hapa Rodi. Ile ukisikia timu Rodi, Rodi yenyewe ndio hii hapa. Nyumbani au mtaani kwa kina Feisal Salum Abdallah. Na mimi ningependa bwana niione hii nyumba hata kwa pembeni hivi, sehemu ambayo mmekulia. Adili. Kwa uchache bwana, njoo Adili atuonyeshe bwana.